Now, the government spokesperson, Eric Kiraithe, is currently addressing the media, making his weekly address at the KICC. We'll just move over to that side or cross over to that side and listen in on what is being said by the government spokesperson.
Matarajio yake kama mwananchi, lakini ni kwa njia gani tunafikia? Ikiwa umekuwa waziri katika hii nchi, umekuwa makamu wa rais na hukukumbuka kwamba kuna seli ambayo inahitaji kuwa improved, umekuwaje leo unalalamika? Jambo ni kwamba katika barabara, katika viwango vya maji, katika umeme, hii vitu unaona tunafanya saa hii, nchi zingine hawajajua kwamba unaweza ishi kwa nyumba bila umeme, na hawa wa viongozi wetu wanajua hayo maneno. Kwa hivyo ndio tunasema wajibu ni wetu sisi wote, tufanye kazi pamoja, tuendeleze uchumi ukue, ndiposa tupate facilities ambazo sisi wote tunaridhika na kufurahia. They will not come from heaven. We have to build these facilities for all of us. Because if it was Douglas, do you think we would be talking about it? No. The issue is we have so many people in this country, in so many areas, who are requesting to be treated outside our reality, even outside the constitution, and that is not practical. Swali lingine?
Naitwa Masi kutoka Kwetu Radio.
We'll definitely be bringing you more details on what is being said there by the government spokesperson, Eric Kiraithe, making his weekly address.